Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Ndugu mpendwa mtazamaji wa YouTube channel yetu ya The Judges Media. Kwa majina naitwa Stefano Renatus Kiswaga. Leo tumebahatika kutembelea maeneo ya Kimara Mwisho, mtaa wa Matangini katika kata ya Saranga, ambapo tumekuja kuongea na baadhi ya wadau au wagombea wa vyama mbalimbali vya siasa na kuweza kutambua ni ahadi gani wameziandaa kwa ajili ya watu wao ambao watawapigia kura, lakini pia wataweza kutuambia ni changamoto gani wanazozipitia wakati wa kuomba kura. Ndugu mpendwa mtazamaji wa YouTube channel yetu ya The Judges Media, kwa majina naitwa Stefano Renatus Kiswaga, ni mtangazaji wa The Judges Media. Nipo katika mtaa wa Matangini, kata ya Saranga. Nipo na mgombea wa udiwani wa chama cha NCCR Mageuzi. Atajitambulisha kwa majina yake na pia kuna vitu ambavyo tutaenda kuongea ataweza kutuelezea vizuri. Tanzania wanaokuangalia hapa wangependa kufahamu wewe ni nani?
Kati kidogo. Anza Kwa majina mimi naitwa Frank Florence Rugwana, ni mgombea udiwani kata ya Saranga, chama cha NCCR Mageuzi. Yeah.
Ndugu mgombea wa chama cha NCCR Mageuzi, ni mikakati gani ambayo umeiandaa kuhakikisha kwamba utakapokuwa umepewa ridhaa ya kuwa diwani wa kata ya Saranga, basi utaweza kuwafanyia watu wa kata ya Saranga hapa?
Saranga ina mapungufu mengi ambayo hakufanywa na au ambao wamepita walifanya kwa kiasi kidogo sana. Sasa sisi tunavyokuja na kabla pia ya kugombea tumejiridhisha kabisa kuangalia vitu gani ambavyo vimekosekana na namna gani tunaweza kuvitatua, kwa sababu kuna changamoto kubwa kama ya matatizo ya maji katika baadhi ya mitaa ya Saranga. Kuna matatizo mbalimbali mengine ya barabara za mitaa na barabara mbovu sana kama barabara ambayo inaanzia pale St. Peter kwenda paka Kingongo, barabara mbovu inasumbua watu. Ikifika kipindi cha mvua watu wanapata shida sana kwenda majumbani kwao na nauli zinakuwa juu sana wakati huo. Kwa hiyo hayo yote nikiwa kama kiongozi lazima niyatazame kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu limekuwa tatizo la muda mrefu, watu wamepata matatizo makubwa sana kupitia na barabara ile. Kwa hiyo vipaumbele vyangu pia nitavielekeza sana sana katika mambo kama hayo. Na tunajua pia kuna matatizo mengine kama ya soko katika jimbo letu la Kibamba kumekuwa kuna soko kabisa. Ina maana tunalazimika wananchi wote wa Kibamba kuuziwa vitu kwa gharama kubwa sana kutokana na kutokuwepo kwa soko. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa ambayo inatukabili, na mimi pia katika mitaa yangu, katika kata yangu ambayo ipo katika jimbo la Kibamba, napaswa kabisa niwe na ushawishi mkubwa sana kama nitapewa ridhaa ya kuongoza katika kata ya Saranga, nitaleta ushawishi mkubwa sana kuhusiana na swala hilo, tuweze kupata soko, kwa sababu wananchi wengi wanapata tabu sana. Kama tunavyoona wakina mama wafanyabiashara wote wadogo wadogo hawana maeneo maalum ya kuuzia biashara zao, inawalazimika kwenda katika maeneo tofauti tofauti kulandalanda. Kama tunakumbuka vizuri 2017 baada ya bomoa bomoa lile eneo la soko ambalo lilikuwa TANROADS hapo Kimara, baada lilivyovunjwa wananchi walipata tabu sana kutafuta maeneo mengine kufanya biashara. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa sana. Lazima wananchi wapate eneo zuri la kudumu la kufanya biashara ili kuendeleza maisha yao vizuri, kwa sababu miongoni mwa watu ambao pia wanafanya biashara vile wanategemewa manyumbani kwao, wanategemewa pia na watoto wao, wanasomesha na mambo mengine. Kwa hiyo ni lazima tuangalie kwa jicho la tatu sana watu kama hao ili kuweza kuleta maendeleo pia Saranga. Yeah.
Mheshimiwa, tumekuwa tukiona baadhi ya viongozi au baadhi ya wagombea ubunge, udiwani na maraisi wakiwa wanatoa sera zao kwa watu au watu wao watakao wapigia kura. Wewe ni vitu gani ambavyo umewaandalia wapiga kura wako endapo siku utakapokuwa umechaguliwa au umepewa ridhaa ya kuwa diwani sasa wa kata hii hapa, ni vitu gani ambavyo utawafanyia au ni sera zipi ambazo umeandaa kukidhi mahitaji yao?
Kwanza kabisa sera zangu hazijaenda mbali sana na mahitaji ya wananchi. Nimelenga sana katika mahitaji muhimu kabisa ya wananchi. Kama tunavyojua kata ya Saranga inakabiliwa na matatizo mengi sana, Kama tunajua, kama inavyofahamika kabisa kwamba tuna matatizo makubwa Ya maji. Baadhi ya sehemu, baadhi ya mitaa ina changamoto kubwa ya maji. Kuna changamoto kubwa pia ya takataka. Mazingira mengi ya mitaa yamekuwa machafu kulingana na takataka. Pia zile huduma za kukusanya takataka zimekuwa ndogo sana katika baadhi ya mitaa. Na vile vile pia kuna mambo mengine pia ni muhimu zaidi kwa wafanyabiashara na kwa watu wote wa jamii, watu wote ambao wapo katika kata ya Saranga. Tunajua kabisa kwamba kuna swala kama la soko. Tumekosa soko kwa muda mrefu. Soko linasababisha maisha ya wana wa Saranga kuwa magumu sana kwa kupata vitu kwa bei ya ghali sana. Kwa hiyo tunavyoangalia katika swala hili la kuwaletea wananchi maendeleo na vipaumbele vyangu, lazima tufanye juu chini tuwaletee soko la manispaa ambalo soko hilo litakuwa linawasaidia zaidi wananchi wapate vitu kwa gharama ya chini, na vile vile watu wasipate tabu ya kutoka hapa kwenda tena mijini kwenda kutafuta vyakula. Maana tunataka tujitegemee sisi kwa hapa hapa katika jimbo la Kibamba, katika kata ya Saranga, ili kuweza kuwarahisishia wananchi kupata vitu kwa gharama ya chini na kupata maendeleo makubwa, kunufaika na hilo soko. Kwa sababu katika soko pia kama tunavyojua kuna mambo mengi yanafanyika kwenye soko. Kuna mambo kuna watu watapata ajira kwa kiasi kikubwa, na vile vile tutahakikishia wafanya biashara kupata sehemu ya kudumu ya kufanyia biashara. Nadhani ni kitu cha muhimu sana hicho.
Mheshimiwa diwani mtarajiwa, nasema diwani mtarajiwa kwa sababu na imani kwenye kupitia sera zako basi wananchi wanakukubali. Ni changamoto gani labda unazokumbana nazo kwa zikiwa zimebaki siku chache au siku 4 za kuelekea uchaguzi mkuu?
Kwanza kabisa mimi nimefanya kazi kubwa sana tangu tarehe 26 mwezi wa 8 mpaka leo. Nimefanya kazi kubwa sana. Nimetembea mitaa mingi na kwa kiasi kubwa nimefanya kampeni za nyumba kwa nyumba. Nimetembelea mitaa karibia yote nyumba kwa nyumba. Lakini changamoto kubwa ambazo nimekutana nazo, kwanza kabisa uchaguzi huu tumekutana na uchaguzi mgumu ambao hujawahi kupata kutokea. Najua mimi huko nyuma kweli sikuwahi kugombea, lakini nilikuwepo katika michakato mbalimbali ya kiuchaguzi, nikiwa kama pengine naombea watu kula, na nikiwa kama mdau mkubwa wa siasa ambao nilikuwa nafuatilia vizuri uchaguzi ambazo zimepita. Uchaguzi huu kiukweli ni mgumu, hali ngumu, pesa zimekuwa hakuna, na kikubwa zaidi ambacho mimi kinaniumiza, sisi wagombea tumetarajia kupata michango mingi sana kwa marafiki zetu ambao walikuwa tayari kutuchangia, lakini kwa asilimia kubwa marafiki zetu karibia wote wafanyabiashara wameogopa kutuchangia katika uchaguzi huu. Na kitu cha msingi ambacho wanatuambia ni kwamba wanakuwa na hofu sana endapo wanaposaidia vyama vya upinzani, sio maana katika kuvichangia katika kampeni, kwamba watajitia katika matatizo katika biashara zao. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa kiukweli, imetukosti sana wagombea kama sisi, kwa sababu tulitarajia pia tutafanya kampeni hizi za majukwaani kwa kiwango kikubwa, lakini haikuwa kama vile ambavyo tumetarajia, kwa sababu tumekosa pesa, watu wanaogopa kutuchangia, sio manake. Na vile vile tunakuwa tena na vitisho vingine, utakuta kama Mheshimiwa Rais Magufuli anawaambia pia watu katika kampeni zake anawaambia pia wananchi kwamba anataka mafiga matatu, yani kwamba anapochaguliwa sehemu kiongozi wa CCM ndipo maendeleo yataenda kwa kiasi kikubwa. Sasa kauli hii kiukweli inatufedhesha sana sisi, kwa sababu kwa kauli yake mwenyewe anasema kwamba maendeleo yana vyama. Sasa kama maendeleo yana vyama, inakuwa vipi unasema maendeleo yana vyama alafu katika eneo ambalo unaona kabisa katika wagombea ambao wanagombea, mgombea wa CCM amezidiwa ubora na wa chama chengine, lakini unasema kwamba yeye yule yule ili wewe upeleke pale maendeleo. Kwa hiyo hii kweli sio sahihi, na kiukweli hii sio demokrasia ambayo naifahamu mimi. Inapaswa, kwa sababu naamini kabisa CCM imesimamisha wagombea nchi nzima na vyama vingine pia vimesimamisha wagombea nchi nzima, na si kweli kwamba wagombea wote katika maeneo mengine kwamba wagombea CCM wanafaa kuliko wagombea wengine. Si kweli. Wagombea wengine wengi tu wa CCM wanazidiwa kabisa ubora na wagombea wa vyama vingine. Kwa mfano kama Saranga. Umeona? Tukija kama Saranga kama hapa. Kiongozi ambaye kaonesha juhudi kubwa kukutana na wananchi na kuwaelezea wananchi mambo mazuri ambayo yanawagusa na kujenga karibu na wananchi ni mimi hapa katika kata ya Saranga. Lakini wanapata wakati mgumu unapokutana na watu wengine kuwaelekeza, kuwaelezea sera nzuri ambazo zinagusa maisha yao. Wenyewe wanasema kwamba bana, sasa inakuwaje sisi bana kama tukuchagua wewe na huku Magufuli kashasema kwamba ili sehemu hii ije maendeleo inabidi tumchague wa chama chake. Umeona?
Kwa hiyo mimi nadhani kauli hii si nzuri, na wananchi napenda niwaambie kitu kimoja kwamba wasiamini sana hivyo, kwa sababu hata tukiangalia katika maeneo mengine mengi tu ambayo kuna wagombea wa vyama vingine maendeleo yameenda, maendeleo yameenda, na kikubwa tu ni kwamba ni namna gani kiongozi anaweza kujenga hoja katika kuwasemea wananchi zile shida zao, na jinsi gani kiongozi anakuwa karibu na wananchi kutambua shida zao. Nadhani hivyo ndivyo vya msingi si kuangalia, lakini kitu cha msingi cha kuangalia si kuangalia kwamba kiongozi gani wa CCM ndo tumpe uongozi katika eneo fulani. Si hoja ya msingi. Kwa hiyo hoja ya msingi ni kwamba tuangalie kiongozi ambaye kwanza yuko karibu na wananchi, yuko tayari kufanya kazi na wananchi, na vile vile anajua kero za wananchi. Mimi kufanya nyumba kwa nyumba kikweli imenipa japokuwa ni wakati mgumu, lakini imenipa mambo mengi sana makubwa ambayo nilikuwa siyafahamu. Kwa sababu kuna wananchi wengine hawawezi kutoka kuongea kwenye jamii ya watu, lakini unapomfuata na unataka kujua matatizo yake anakuwa ni rahisi kukuelezea. Sasa hichi ni kitu kimoja kizuri na kitu kimoja kikubwa na kitu kimoja kikubwa pia ambacho kinanifanya mimi nijione kabisa kwamba nastahili. Lakini swala la Mheshimiwa Magufuli kuwatisha wananchi kwamba wachague viongozi wa CCM ndio atapelekewa maendeleo, kiukweli hili swala si sahihi, na wananchi wasidanganyike pia na kauli hizo, kwa sababu hazina, kwangu mimi naona hazina ukweli wowote. Kiongozi anapimwa namna gani yupo karibu na wananchi zaidi, namna gani miaka 5 iliyopita kabla kugombea kafanya kazi za kijamii kwa namna gani. Kwa sababu hizi ahadi zimekuwepo tangu muda mrefu uliopita, ahadi zipo miaka mingi tu, ahadi zipo. Na kama ahadi, kiongozi yoyote, mwanasiasa yoyote kuahidi ahadi ni rahisi sana. Lakini hakuna kitu kigumu kwa kiongozi kama kutekeleza ahadi. Sio, unanifahamu vizuri? Kwa hiyo sisi kama sisi na mimi kama mimi naona kabisa kwamba nina uwezo mkubwa wa kuzitekeleza ahadi zote ambazo naziahidi, kwa sababu mimi ni mchapakazi. Kabla ya kugombea miaka 5 iliyopita nyuma, nimejihusisha na shughuli zote za kijamii. Nimekuwa na jamii karibu, nimekuwa nikisaidia jamii kwa masuala mbalimbali, aidha ya kiutatuzi, ya labda mawazo, kushauriana, ama pengine labda yani msaada mbalimbali. Yani mengine unajua kumuongelea mtu msaada si kitu kizuri, lakini ni vizuri pia watu wajue kwamba tumejihusisha sana na kazi za kijamii. Kwa hiyo binafsi naweza nikasema kwamba hizi kauli si za kweli na watu wasidanganyike. Kiongozi mzuri anapimwa kwa uchapakazi bora na imara. Kwa hiyo sisi tumejipanga, sisi ni wachapakazi na tumejipanga vizuri sana kushinda. Na vile vile mimi naweza nikasema kwamba tu wananchi wawe na imani na sisi, watuamini, watupigie kura nyingi tushinde. Mwisho wa siku najua kabisa kwamba yale ambayo tutayafanya watayaona, kwa sababu mimi bado kijana mdogo, natarajia zaidi pia kupata wakati huu, kupata tena wakati mwingine. Kwa hiyo na siwezi kupata wakati mwingine kama wakati huu nitashindwa. Kwa hiyo lazima wakati huu nifanye kazi kubwa. Lazima wakati huu niwaoneshe wananchi kwamba mimi ninaweza. Lazima wakati huu niwaoneshe wananchi kwamba wasijutie kwa kura ambazo watanichagua. Kwa hiyo kikubwa tu nawapa imani wananchi wa Saranga, vile vile nawapa imani pia wanajimbo wote wa Kibamba, watuamini NCCR Mageuzi kwamba sisi tunaweza, kwa ngazi ya mbunge wetu, kwa ngazi ya mimi diwani wa Saranga na madiwani wote ambao wapo katika jimbo la Kibamba. Nadhani ni la msingi sana.
Mheshimiwa, tumekuwa tukisikia watu wanasema wanahitaji mafiga matatu, ikiwa na maana kwamba rais wa chama, mbunge wa chama na diwani wa chama. Na wewe unapata changamoto gani? Kwa sababu rais wa chama cha NCCR Mageuzi hatumsikii kwa kweli, ikiwa yuko kwenye kampeni na wabunge wenyewe tunawasikia. Wewe unapata changamoto gani kumwombea kura rais wa NCCR Mageuzi?
Kiukweli mimi naweza nikasema kwamba sipati changamoto yoyote kumwombea rais wa NCCR Mageuzi kura, kwa sababu rais wa NCCR Mageuzi yuko vizuri sana. Yuko vizuri sana, na kiukweli kabisa nimesikitika sana sana mbunge wetu mmoja kuongea kwamba hatompa kura rais wetu wa NCCR Mageuzi, akadai kwamba yeye atampa kura rais wa CCM. Lakini tu niwaambie kitu kimoja kwamba kijana wetu au mbunge wetu kwa kauli ile alikuwa amekosea sana. Japokuwa tuna uhuru wa kuchagua tunavyotaka, lakini nadhani kama alijisahau kwamba yeye ni mbunge wa NCCR Mageuzi, na kama ni mbunge wa NCCR Mageuzi ni mwanachama wa NCCR Mageuzi.
Si vema kuongea kwenye vyombo vya habari ikiwa yupo ndani ya chama kumuongelea kwamba rais hana nguvu wa NCCR Mageuzi. Si jambo jema. Kiukweli mimi nimeumia sana moyo kwa sababu unavyoanza kumpima rais wetu kwamba hana nguvu, je, hata hao wenye nguvu tumezionaje nguvu zao ikiwa nao wanatafuta kula? Kwa hiyo naweza nikasema kwamba aliteleza kijana wetu na kuongea vizuri vile. Rais wetu wa NCCR Mageuzi Yeremia Kulwa Maganja yuko vizuri na tuna uhakika kabisa kwamba ana uwezo mkubwa, sio manake, na uwezo wake umetokana pia na ilani nzuri ya chama, kwa sababu NCCR Mageuzi ndio chama ambacho kina ilani nzuri kuliko vyama vingine. Na mimi sipati tabu yote kumwombea kula rais wangu kwa sababu ilani yetu ni nzuri, inaeleza mambo mengi mazuri ambayo kiukweli hayafanani na vyama vingine. Hayafanani kabisa na vyama vingine, kwa sababu ilani ya NCCR Mageuzi ni ilani ambayo imekuja yani inaongelea maisha ya wananchi wote wa Tanzania, inaongelea mwafaka wa maisha yote ya Tanzania. Kwa hiyo ni kitu ambacho kikweli cha kipekee sana. Na nikija katika kwa kijana wetu huyu ambaye kaongea pia hatompa kula rais wetu, mimi naona kama ndani ya chama si jambo la kizalendo ndani ya chama, kwa sababu huwezi kumpima rais fulani na nguvu ikiwa wote wapo katika kuomba kula. Rais wetu anaomba kula bado na marais wengine wote bado wanaomba kula. Kwa hiyo rais mwenye nguvu tutampima pale katika kula zitakapopigwa na tutakapomuona mshindi.
Tumekuwa tukiona watu wanajiunga katika vyama vingine vya kisiasa, vyama hususan vyama hivi ambavyo vinajulikana ni vyama vikubwa sana. Wewe kwa nini umeamua kuja NCCR na sio vyama vingine?
Unajua watu wengi hawafahamu chama cha NCCR Mageuzi ni chama kikubwa sana. Na tukiangalia ni chama kikubwa pengine naweza nikasema kuliko vyama vyote ukitoa CCM. Ni chama kikubwa kweli kweli. Lakini tu kwamba ule ukimya ndio umesababisha ionekane kama ni chama ambacho kama kinaanza. Na mimi sababu yangu kubwa ya kuwa NCCR Mageuzi kiukweli kabisa nimependa sana mwongozo wa NCCR Mageuzi. NCCR Mageuzi una mwongozo mzuri sana ambao mimi nimeona kabisa kama kijana mdogo ninaweza nikafanya siasa zangu vizuri nikiwa NCCR Mageuzi. Na vile vile naona napata pia hata changamoto nyingine kubwa kwa moto ambao nimeuanzisha hapa Saranga. Nimepata pia kushawishiwa na vyama vingi vikubwa. Mimi baada ya uchaguzi nikajiunge nao. Lakini naweza nikasema kwamba siwezi nikaenda kujiunga na chama chochote kile kwa sasa hivi, ukiachana na NCCR Mageuzi, kwa sababu chama ni watu na watu ndo sisi. Kama ukianza kutazama chama hiki ni kidogo ama hakina watu wengi, unaweza kunipa mfano kwamba chama gani kilianza na watu wengi? Jibu kwamba ni hakuna. Kwa hiyo tunapoanza hapa au tulipo hapa, tutapata watu wengi kama viongozi makini na vijana makini, tutasimama kama hivi sasa hivi tulivyo, tutaleta watu wengine wengi kabisa. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba wingi wa watu na wingi wa wanachama na wingi wa mashabiki katika chama unasababishwa na watu, na watu ndo sisi. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba mimi kama mimi nimejipanga kabisa niwe mfia chama kabisa wa NCCR Mageuzi. Sina mpango hata kidogo kwa NCCR Mageuzi, na sitokuwa na ushawishi wote ule wa kwenda chama chengine, na hakuna chama chengine ambacho kimenivutia zaidi ya hichi hapa. Kwa hiyo sijalishi kwamba hatuna wanachama wengi, sijalishi kwamba hatuna mashabiki wengi, sijalishi kwamba tupo katika mazingira magumu kiasi gani. Lakini kikubwa mimi ninachokiamini ni kwamba ili nifike kuwa mkubwa,
Au ni kitu gani ambacho naweza kuwaambia Wanasaranga zikiwa zimebaki hizi siku 4 sasa za kuchagua au za uchaguzi kufika?
Wanasaranga mimi napenda wajue kwamba mimi Frank Florence Lugwana kwanza kabisa ni mzao hapa hapa. Mimi nimezaliwa mtaa huu wa Matangini. Nimezaliwa katika kata hii ya Matangini. Nimesoma shule ya msingi Mavurunza. Nimesoma shule ya msingi Mavurunza, ina maana mimi ni mzao kabisa wa hapa. Na hakuna jambo zuri katika wagombea kama kupata mgombea ambaye ni mzao kabisa wa eneo hilo. Mimi ni mzao kabisa wa eneo hili, kwa ina maana nina uchungu mkubwa na wananchi wangu wa Saranga, kwa sababu ndani ya Saranga hii mimi kama mgombea na ndugu zangu na jamaa zangu na marafiki zangu wako hapa hapa. Kwa hiyo ni rahisi sana Kuwa na uchungu mkubwa wa kufanya kazi kwa bidii, kuwanufaisha wananchi wote na ndugu zangu wote, na kuwanufaisha marafiki zangu pia wote wa Saranga. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba sitokuwa na pakupita kama nitachaguliwa afu nisitekeleze vile vitu ambavyo nimeviahidi. Sitokuwa na pakupita kwa sababu kila kona nafahamika na mimi ni mzao hapa hapa. Kwa hiyo niwatie moyo na niwaombe pia wananchi wote wa Saranga waniamini sana. Waniamini sana na wanipe ridhaa hii ya kuongoza ndani ya miaka 5 hii, tuwafanyie mambo makubwa kweli kweli. Tuwafanyie mambo makubwa kweli kweli, na nitapambana usiku na mchana kuhakikisha kwamba ninafanya kila liwezekanalo. Nafanya kazi kwa bidii zote, nafanya kazi kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba tunaletea maendeleo kata ya Saranga, kuhakikisha kwamba hata kama utafika katika watu mwingine iwe rahisi kuwaomba kula tena kwa awamu nyingine kwa kazi kubwa ambazo nitazifanya kwa kipindi hiki ambacho watanichagua. Kwa hiyo naombeni sana wananchi wote wa Saranga wanipigie kula, wanipigie kula mimi mwenyewe Frank Florence Rugwana, wampigie kula mbunge wangu Evelyn Munisi, wampigie pia kula rais wangu Yeremia Kulwa Maganja kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru sana.
Nashukuru sana.
Asante sana ndugu yangu.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.